Wisdom number 2. Men, if she ever destroys or makes an attempt to destroy anything that you have created. Narudie kwa mara ya pili, ndio ni complete, nikimalizie. Men, if she ever attempts to destroy anything that you have created through your sweat, then it is time to let her go. Narudia kwa mara ya tatu, kwa sababu ya wale ambao wametia pamba kwenye masikio, hawawezi sikia kile ambacho chairman anasema kwenye chemba kila asubuhi, kila jioni. Nimekwambia men, if she ever attempts or destroys anything that you have created with your own sweat, then it is time to let her go. If she dares destroy your work, your reputation, the things that you've bought from the money that you've earned with your high-end money, then it is time to... Mimi nakwambia, mimi sipendi upuzi wa avocado ambaye akikasirika anaanza kutupatupanisha vitu kwa nyumba. That is total nonsense and lack of emotional intelligence. Narudia kwa lugha ya Kiswahili, nyinyi wakina wanaume, kama huyo mtu wako akidhubutu ama awe na nia ya kuharibu chochote ambacho umekijenga kupitia jasho lako, inaweza kuwa ni kazi, inaweza kuwa ni vitu ambavyo ulinunua, inaweza hata jina lako. A woman who gossips you in, my God, I told you man, you need to open up your eyes and realize one thing. Wanaume lazima mfungue macho. Nitobe kitu moja. What your woman thinks or says about you in your absence is actually what she thinks about you. Kile ambacho anakufikiria ama anachosema wakati haupo mbele ya watu kwenye WhatsApp status, that is what she actually feels or thinks about you. Wengine wenyu mnaingia kwenye mlango, akishasikia mlango umegongwa, asha type kwa WhatsApp, ng'ombe yangu imeingia. Ndio hiyo ng'ombe yangu imeingia. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Rakonia we. Tunonojea. Hey. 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 Ati ndio kimeingia. Ndio kimeingia saa hii. Na kinanuka samaki. Mbona mna tolerate huko avocado ambao hawana tabia? Ati mtu akikasirika anavunja TV. Haki ya Mungu, mimi Mungu anisaidie. Mimi ukivunja kitu yoyote kwa nyumba, you no longer cease to be my woman. It becomes a police case. Na kufunga. Haki enda wacha OB. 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 Ati umenipata nikicheat. Wewe ati unavunja windscreen ya Mercedes. Haki unalipia. Unalipia. Uzuri mwenye nimepata huyu ni mzungu. Huyu ni mzungu. Huyu anakaa huyu na no, we'll talk when I'm okay. Ati mtu anakasirika anavunja vitu. Mtu anakasirika anakuja kazini atanatafutana na HR. Anakuja kind of nonsense. Sasa unakasirika ati umekuja kwa HR kuniharibia sifa. Sasa nikivutwa kazi nani atalisha familia? Mimi sasa wakati mwingi naambia wanaume pia kuoa avocado ambaye amesoma ni kitu cha maana. Si mtu amezoea kupigana kwa matanga. Mtu amezoea kupigana kwa matanga. Sasa anaona ni kama ndoa inakufa, anaona ndoa ni matanga. So anataka kupigana, uvunje vitu hata mpaka unararua shati, unararua vest, unachoma nyumba. Ai. Mbona nasikia nimekasirika on behalf ya wale wanaume ambao wananisikiza. No, mtu mpaka anakuvunjia simu. Mimi huvunja simu yangu. Asante sana Jonte, conductor na Mwaura Dere wanasikiza Chemba wakiwa en route Kiserian. Asanteni sana watu wangu. Jonte, najua umekipitia mtu wangu, najua. Najua jana uliraruli, ati mimi simu kwanza nizingatie. Mtu avunje simu, ararue manguo, vest, shati mpaka anachoma. Anavunja TV, Alafu watoto wanakosa kwa, mimi ukivunja TV, anything that I was supposed to do for you, nina pause kwanza ninunue TV ndo nikurudie. Hadi kwa sababu uliona mama yako anafanyanga hizo vitu, unakuja kufanya kwa nyumba yangu. Unakuja kufanya kwa nyumba ya nani? Wewe, are you out of your mind? Kichwa chako kiko vizuri? Hati unavunja vitu. Ukiona kwanza kama nimekukwaza, tafuta, pigia mama yangu ama upigie baba yangu. Ama ukiona umekasirika sana, toka nje ya nyumba. Toka. Go take a rest, breathe in, breathe out, rudi uniambie haya, ama hata niambie babe, mimi ni mwanaume, siwezi kosa pahali pa kulala. Tell me. Niambie babe, by the way, I don't think I'm in the space of being in the same environment with you. I am angry. Mimi nitatoka. Mwanaume anaweza kaa club mpaka saa 12 asubuhi. Ama nitafute Airbnb. Hai. Sasa unajua nilikwambia there's a Nigerian proverb that says, kwanza inasema in Igbo, If your temper cannot boil an egg, then it is useless. If your temper cannot boil an egg, it is useless. Kama hasira yako haiwezi chemsha mayai, wachana nayo, ni upuzi. Tunapata mpaka mwanaume anakaa kwa car park ati anaogopa kuingia kwa nyumba. Mimi nyumba yangu naingia. Hey, maga ingie. Kai tagodha iria. Please. Kai. Why? Ha? Ati umefura. Sasa sitaingia keja mtu wangu. Sasa mimi nda best tu kwa ndai. Ati niaje Jonte. Ati mbona hujaingia kejani? Unajua mama ameshika morio. Mama ameshika morio leo. Leo ni hatari. Hatari bendushi. Yaani khana muno norula ingo, khweza munzu kwanje. Alafu wewe. Tamsinijaribu. Hivi ndio mnajaribingi shetani na sigara. There must be a more mature way of how to solve issues. Na hakuna apology about. Lazima kuwe na njia mufti, njia mwafaka ambapo couple wanaweza kaa chini na kusema ni aje, ni hivi na hivi. Ni hivi na hivi. Haya. Wale ukiachwa wachika, mimi sijui nani unataka kuachana naye, lakini sijui nani amekubo. Tumalize mambo sahi. Kama kuna mtu ambaye unataka kuachana naye ndani ukiachwa wachika, I want to get that kabla 90 plus waingie, tumalize hiyo mambo sahi. 0719 739 487. Hiyo namba yangu ya WhatsApp. Kwenye SMS ni 24047. Nani ambaye unataka kuachana naye? Nani ambaye na mbona nasikia bado na hasira hiyo point? Wewe kama wewe unajua unanisikiza wewe avocado, no, kuna hiyo ni utoto. Wacha ni kama bwana yako ama chali yako hawezi kuambia that is child, it's stupidity, it is foolishness and that is lack of maturity. Huwezi kuwa unavunja vile. Why would you argue with non-living things? Are you out of your mind? Mungu alikupatia akili. Wewe ndio wewe kwa wanyama wote, wewe ndio binadamu ambaye, wewe ndio mnyama ambaye uko na akili kabisa kwa wanyama wote. Then wewe unataka kwa hata umaiona ng'ombe ina argue na besheni. Alafu wewe una argue na simu. Ati umekasirika una argue na simu, unavunja simu. Unakasirika una argue na TV. Niambie kama kichwa chako haijaruka. Wewe unavunja vitu. Niambie, tell me. Then you must be out of your mind if you're so angry that you want to argue with things that cannot even breathe.